Okay. Mtu aliyeokoka amefanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwa nini? Mwana wa Mungu, mtu anapomwamini Kristo ndani yake kunakuwa na uungu. Na ndio maana shetani, mtu aliyemwamini Kristo ndani yake, hata shetani atakapotuma magonjwa, atakapoleta shida yoyote, ndani yake kuna uhalisia wa Kristo. Sasa kitu kinachotuma ndani yake kinakuwa hakina nguvu, kwa sababu kuna uhalisia wa Mungu ndani yake. Na ndio maana watu waliomwamini Kristo hawana mateso ambayo leo watu wanayo kama watu wa mataifa. Kwa nini? Ndani yao kuna mamlaka, ndani yao kuna uweza na nguvu, ndani yao manake kuna yule anayewashindia, anayewapigania. Kwa nini? Tuna mamlaka ambayo inaweza ikaamuru mambo yoyote, kwa sababu ndani yetu kuna chimbuko ambalo la uhai. Biblia unaona kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 8 mstari ule wa 12, Biblia inasema basi Wayahudi tena Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Anasema yeye anifuataye hata kwenda gizani. Kwa nini? Mtu anapomwamini Yesu ndani yake kuna vitu ambavyo vilikuwa vinafuatana naye magonjwa. Kuna giza lilikuwa, unajua watu wanakuwa kwenye giza la masikitiko, giza la mateso. Mtu anapomwamini Yesu ndani yake inawekwa mamlaka, vitu vyote vinavyokuja kinyume, maana anaweza akaviamuru mtu aliye na Kristo ndani yake kuvibadilisha. Vitu vilivyotamkwa ndani yako, unapomwamini Yesu unaweza ukavibadilisha, kwa sababu kuna mamlaka ndani ya akili yako, maana kuna mamlaka kwako tayari. Kuna Kristo ameweka makao, kuna mamlaka ambayo unaweza ukafanya jambo lolote lile likawezekana. Tunaweza tukatamka jambo lililokuwa limepandwa na wachawi kwenye ulimwengu wa giza na likabadilika. Tunaweza tukabadilisha kitu kilichokuwa kimenenewa na kikabadilika. Kwa nini? Kuna uhalisia ndani yetu wa Kristo. Sasa Yesu, unapomwamini Kristo, makao ya Baba, Biblia inasema mtu akiniamini, Yesu anasema mtu akishika neno langu, anasema mimi na Baba tunakuja tunafanya makao. Kwa nini? Uhalisia wa ndani ya Kristo. Maanake mtu anapomwamini kuna uhuru unaanza kuwekwa. Uhuru maanake wa mateso unaanza kuwekwa. Halafu kuna kitu ndani yako, ulimwengu wa giza unapokutazama, unajua kuna mtu anaitwa, kuna mfalme ndani yako ambaye anaitwa Yesu. Na ndio maana wakati mwingine majini yakitutazama tuliookoka, yanaona kama vile ni tofauti. Kama mtu, yani tofauti yetu tunavyotazama ni tofauti na mtu ambaye hajamwamini Yesu. Mtu anayemwamini Yesu, tofauti yake shetani anavyomtazama ni tofauti. Kwa sababu gani? Mtu anapomtazama aliyemwamini Yesu, shetani anapata jasho la kufikiria kwamba huyu mpaka kuja kumteka, kumwingia, ninapata process ndefu sana, kwa sababu kuna mamlaka ndani. Ndio maana wakati mwingine shetani anapotamani kuja mtu kumjaribu mtu aliyemwamini Kristo, atapitia kwenye vitu ambavyo vilikuwa vinagusagusa kwenye maisha, atagusa kwenye vitu fulani kama alivyogusa kwa Ayubu, ili manaka atafute anguko, lakini hilo anguko halitakuwepo kwa sababu ndani yake kuna kabla ya hilo jambo Mungu anakuwa na tayari ndani yake ile mamlaka ya Kristo inakuwa tayari imemtambulisha kwamba kuna kitu kimeletwa na adui. Kwa nini? Mtu aliyeokoka maana yake hana mateso ambayo kama watu wa mataifa wanayo. Kwa nini? Kuna uungu ndani yake. Nataka nikwambie kuna kitu ndani yako ambacho kinapotea kwa sababu ndani yako hauna uhalisia wa kimungu. Ni kweli umesoma, ni kweli maanake una diploma na degree, lakini kitu kinachokufanya hapo mambo yasifesi yasiende vizuri, kuna mahali ndani yako hauna ule uambatanisho wa Kristo ambao ungekufanya leo kuyaona kuyafanikisha yale mambo kwa kiwango cha juu zaidi. Pale unapopagusa ambapo unapoona kama kuna kiwango hicho kidogo, kuna mahali panahitajika kiwango cha Kristo kiingie pale. Kuna mahali panahitajika nuru ya Kristo iweke pale. Kuna mahali ambako panahitajika kiwango cha Kristo kiwekwe pale. Kwa nini? Watu wana magonjwa yanatisha, wana makisukari, wana makansa. Kwa nini? Ndani yao walichoshindwa tu ni kitu kimoja, ni kutokumwamini huyu mwenye uhalisia wa kubadilisha mambo. Tunao jambo la kuweza kutamka, tunao mamlaka. Biblia inasema kwenye Waefeso 6 mstari wa 10, anasema hatimaye mzito kwa ndani katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake zote. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda ila za shetani. Anasema kwa maana kushinda kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Maanake sio kwamba tunapokuwa tuko ulimwenguni wachawi hawatutazami, wanatutazama, lakini ndani yetu kuna uhalisia wa Mungu. Nataka nikwambie, unapomwamini Yesu, mahali unapo maisha unayoyaishi ya mateso, ya magonjwa, maisha ambayo unayoyaishi ya kuwa na tabu, Maisha unayoyaishi ya mateso, ya masikitiko, Yesu waga anaweka uhalisia ambao unakuwa na connection ya kuwekwa huru na unakuwa nuru ndani yako. Kwa nini? Tumefanyika kwa nuru. Kwa hiyo shetani akitutazama hawezi kutuona, maanake tunaonekana katika uzingio wa malaika, tunaonekana katika uzingio wa ushindi, tunaonekana katika utisho wa Mungu, tunaonekana katika maana shetani akitutazama tunaonekana katika uwezo, yani tunaonekana katika uwezo wa nguvu, maanake tuko kwenye fence ile ya Mungu, tuko kwenye ngome ambayo iko imara. Kwa hiyo wakati mwingine adui akitutazama hatuoni sisi, anamwona Yesu ambaye amefanyika kwa zamana, anamwona Yesu ambaye alifanyika kwa kumwaga maanake damu yake ya msalaba ili msalabani, ili sisi tuwekwe kuwa huru. Nataka nikwambie tamani kuwa halisia kumwamini Yesu. Tamani kuwa halisia kujihusisha na Kristo. Tamani kuwa halisia ili mambo ya kwako yaende vizuri. Tamani kuwa halisia ili maisha yako yabadilike. Tamani kuwa halisia ili vitu vyako unavyovifanya viende kwenye halisia. Nataka nikwambie hapo kwenye kazi panahitaji nguvu ya Mungu, hapahitaji tu kwenye degree. Hapo kwenye elimu hapahitaji tu kwamba umesoma, panahitaji Yesu aingilie. Hapo kwenye biashara panahitaji Yesu aingilie. Hapahitaji tu kwa sababu una vitu ambavyo unavifikiria. Hapahitaji tu watu watakao kushauri. Hapahitaji tu maarifa ulionayo. Panahitaji Mungu mwenyewe aweke njia. Panahitaji Yesu mwenyewe aweke njia. Watu mna ukame. Mna ukame maanake mna majangwa ya maisha. Mna majangwa maanake ya kutokuwa na kibali. Mna majangwa magumu. Kumbe ndani yako ambacho ukiamini ni Yesu tu. Muamini Yesu leo, utaona mabadiliko kwenye maisha yako. Naitwa Mchungaji Isaya, ni mwimbaji pamoja na mchungaji. Mungu wa mbinguni akubariki sana.